Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Afya Yako. Na mimi ni Dr. Beni wa Afya Yako Herbal Clinic ambao tuko jijini Mwanza. Mwishoni hapo tumeweka mawasiliano yetu, kama unahitaji kuwasiliana na sisi basi karibu tuwasiliane. Nimetengeneza video hii maalum kwa ajili ya kuelezea faida za kiafya ambazo zinapatikana kwa kutumia mboga ya mchicha. Mchicha huu ambao mara nyingi tunautumia kwenye majumbani kwetu, tunautumia kama mboga za majani. Sasa video hii ni maalum kwa ajili ya kuelezea kuna faida gani kwenye mboga ya majani aina ya mchicha. Mchicha ni mboga maarufu sana miongoni mwetu. Lakini mbali na kutumiwa kama mboga ya kawaida ya majani, mchicha pia ni tiba kwa matatizo mbalimbali ya kiafya. Sasa wengi wetu huwa hatulifahamu hili. Wengi wetu tunatumia tu kama mboga ya majani, tunakula kama mboga ya majani pasipo kufahamu kwamba hii pia inaweza kuwa ni tiba kwa matatizo mbalimbali mwilini. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kitaalamu, mchicha umethibitika kwamba unaweza kutibu matatizo mengi sana mwilini. Lakini miongoni mwa matatizo hayo ni haya yafuatayo. Kwanza, kama mtu ana maumivu ya mgongo, watu wenye matatizo ya mgongo, basi ulaji wa mboga hii ya majani ya mchicha utakusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza au kuondoa kabisa maumivu hayo. Lakini cha pili, mchicha unatumika sana kusafisha njia ya mkojo. Watu wenye matatizo ya UTI, unasumbuliwa na UTI kwa muda mrefu, ukitumia mchicha vizuri itakusaidia kusafisha njia ya mkojo. Lakini cha tatu ni kwamba mchicha unasaidia kusafisha damu yako. Cha nne, mchicha unasaidia kutibu magonjwa ya figo. Kama mtu una matatizo ya figo, basi hebu jitahidi kutumia mboga hii ya majani ya mchicha, itakusaidia kusafisha figo zako. Cha tano ni kwamba watu wenye matatizo ya minyoo, watu wanaosumbuliwa na minyoo kwa muda mrefu, basi mchicha inaweza kuwa msaada kwa tatizo hilo. Watu wenye tezi la shingo, watu wenye shida ya baridi yabisi, watu wenye tatizo la kupungukiwa na damu, yote haya yanaweza kupunguzwa au kuondoka kabisa kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mboga za majani aina ya mchicha. Lakini pia mchicha unasaidia kuongeza uwezo wa kuona vizuri. Sasa tumeona hapa faida za hii mboga ya majani aina ya mchicha. Maumivu ya mgongo, kusafisha mkojo, kusafisha damu, kutibu magonjwa ya figo, kutibu minyoo, baridi yabisi, hizi tezi za shingo, matatizo ya kupungua kwa damu, kuongeza uwezo wa kuona vizuri. Sasa mimi niweke tu msisitizo kwenye vitu vitatu kati ya hivi ambavyo nimevitaja. Kwanza, kwenye tatizo, watu wenye tatizo la upungufu wa damu, mchicha kwa miaka mingi umekuwa ukitumika kusaidia watu wenye tatizo hili. Wewe una tatizo la upungufu wa damu, labda kwa mama wale wa mama wajawazito, watu ambao tayari wapo kwenye ujauzito, unakuta wengi ndio huwa na tatizo la kupungukiwa na damu. Wengi wakifika hapa kliniki, mimi huwa nawauliza, je, unatumia mboga za majani kwa wingi? Lakini ni aina gani ya mboga za majani ambazo unatumia? Mchicha, matembele ni miongoni mwa mboga za majani ambazo zinasaidia sana kuongeza damu mwilini. Kwa hiyo kama una changamoto ya kutumia hizi mboga za majani, hebu anza kufikiria mara mbili.
Mchicha na matembele vitakusaidia sana kuweka mfumo wako wa damu katika hali ya balance. Lakini pia mchicha pia unasaidia sana kwa waliopoteza uwezo wa kuona vizuri. Na hapa tunashauri kwamba hebu tumia ule mchicha ambao haujachemka sana. Huo unasaidia sana, ukiweza kupata ile supu yake inasaidia sana kuongeza uwezo wa kuona vizuri. Lakini pia kwenye wenye matatizo haya ya UTI, nimeshasema hapa, unasumbuliwa na UTI za mara kwa mara. Hebu fikiria hapa, hebu jaribu kufikiria, je, wewe ni mtumiaji mzuri wa mchicha? Kama sio mtumiaji mzuri wa mboga hii ya mchicha, nadhani hebu anza kufikiria upya, anza kuweka vizuri diet yako. Naamini kabisa ukianza kutumia vizuri mchicha kama tiba kwa ajili ya kutibu haya matatizo ya UTI, itakusaidia sana kuondokana na hili tatizo. Sasa tuone labda unatumiaje huu mchicha kama dawa. Kitu kikubwa sana kwenye mchicha huwa ni ile supu yake, Ile supu ambayo unaipata kwenye mchicha. Watu wengi hawafahamu hilo, lakini ile ndiyo hasa huwa ina manufaa sana, na hiyo ndo ambayo inaweza kusaidia kwa haya magonjwa ambayo nimeyasema hapo nyuma. Ile supu ukiitumia vizuri itaweza kukusaidia sana kwa matatizo hayo ambayo nimeyasema hapo nyuma. Lakini kama unaona kwamba hiyo ni ngumu kwako kuifanya, unaweza ukaitumia tu kawaida kama mboga unavyotumia mboga ya kawaida, lakini hakikisha tu kwamba hauikaushi sana. Tengeneza ile mboga yako, lakini iwe na ile supu yake ya kutosha ile. Kwa ukiwa unakula kwenye mlo wako, tumia na hiyo hapo, itakusaidia sana kuondokana na matatizo ambayo nimeyasema. Mimi nakushukuru sana kwa kuambatana nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nachokuomba tu bonyeza hiyo button ya subscribe hapo mwisho ili uweze kupata taarifa kwa kila video mpya ambayo tunaiweka kwenye chaneli yetu. Lakini pia nikuombe kwa wale ambao wana matatizo, especially matatizo kwenye mfumo wa uzazi. Kuna wanawake wengi sana siku hizi ambao wanahangaika kwa matatizo ya UTI, kwa matatizo ya PID, kwa matatizo ya kukosa uwezo wa kupata ujauzito, kwa matatizo ya hizi fungus zinazojirudia rudia, unatibu inajirudia, UTI unatibu inajirudia mpaka zinakomaa zinasababisha PID. Sasa kama kuna ambao wanasumbuliwa na matatizo hayo, nimeweka namba yangu ya simu hapo mwisho. Tafadhali tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp, ni nzuri zaidi, lakini pia kama unaona kuna umuhimu wa kupiga simu, usiwe na shaka, piga simu, tutaongea, tutashauriana ni kitu gani ufanye ili uweze kupona kabisa hayo matatizo. Asante sana na nakutakia siku njema.